Waheshimiwa viongozi pamoja na wanachama wetu ambao mpo hapa, kisimamo changu na ziara yangu, jambo kubwa sana ambalo limenileta nisingepaswa hata kulizungumza kwa sababu kila aliyesimama ameligusia kidogo. Jambo kubwa lilihusu uchaguzi ambao tunao siku za karibuni, uchaguzi wa viongozi kwenye serikali zetu za mitaa, vitongoji na vijiji. Hili kwa wingi wenu huu mliokusanyika hapa, ni imani yangu na imani ya Chama cha Mapinduzi kwamba safari hii tutakwenda kumthibitishia mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia kwamba kwa hii kazi ambayo unatufanyia, basi tunahakikisha kwamba vitongoji na mitaa na vijiji vyote vinakuwa na viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Wito wangu ni kwamba tuchagulieni viongozi wazuri. Najua hili nalitoa kama wito, lakini mifano tunayo. Mmetuchagulia viongozi wazuri na tuna mfano wa mbunge wa eneo hili kwa maana ya Iramba ambaye ni waziri wetu wa fedha. Lakini huko kwenye vitongoji na vijiji bado tunao uwezo wa kuwachagua viongozi ambao watakisaidia Chama cha Mapinduzi ili baadaye mwakani tushirikiane nao kuhakikisha kwamba nchi nzima tunashinda uchaguzi na kuirudisha serikali madarakani ili iendeleze kazi nzuri ambayo wamekwisha kuianza. Nimelizungumza hili na nataka tuchague viongozi wazuri, lakini napenda nipongeze swala la maandalizi kwa maana ya uandikishaji. Kazi ishafanyika vizuri sana, wengi mmethibitisha, mmesajili zaidi ya watu. Baadhi ya maeneo mmesema mmepewa eneo la 50 lakini mmeenda mpaka 60 na kitu. Kwa hiyo ni mifano mizuri sana kwamba mnajiandaa vizuri sana, na hongereni wote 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 kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Kazi hii ikikamilika kama ambavyo mlihimizwa, tuje tuwahimize wanachama na wananchi waende wakatuchagulie viongozi bora kwa ajili ya kuendesha serikali za mitaa.